Bana, kama kawaida brother.
Da, fresh, unaitwa nani?
Ya, naitwa Hamidu Ali Mikongo.
Ndio.
AKA kama Mtanzania wani.
Ndio.
Kifaru JR, yote ni majina yangu hayo.
Kwa nini umeanza kufanya hili kitu ulichokifanya?
Ya, hii mimi kama kazi yangu na sio leo, kwa maana kwamba sasa hivi takriban inamaliza kama miaka 5 au zaidi. Kwa ni kama mishe zangu na sio mishe, tuseme hii ni kazi ambayo naliwakilisha taifa langu, sababu hapo wanaponiona huwa naelekea barabarani. Nikishafika barabarani nasimama pale mataa, naposimama hivi watu wanapita mbalimbali wanaona. Kwao ni njia mojawapo ya kudumisha utamaduni na vile vile ni moja ya hatua ambazo tunaendelea kumuunga mkono rais wetu kwa jitihada kubwa ambazo anazozifanya. Na naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni namna ya kuwavuta Watanzania kuendelea kudumisha mila zetu, sababu kwa hivi nilivyo unaweza ukazunguka Kinondoni au Dar es Salaam nzima ukakuta tuko wachache au ukakuta hamna, niko mimi mwenyewe peke yangu. Kwa maana kwamba bila mimi pasingekuwa na mtu ambaye anawakilisha. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa ajili ya Watanzania wote ambao hawafanyi kama mimi ninavyofanya, lakini mimi ninavyofanya nawakilisha na wao Watanzania. Kwa hiyo ni jambo ambalo vile vile kama tulivyosema, tunaendelea kudumisha utamaduni, muonekano ambao jinsi ilivyo, naendelea kuwakilisha na wengine ambao Watanzania kwa nyanja tofauti tofauti. Dada
Umefanya swala hili uonekana wewe ni kijana mzalendo. Unashauri vipi wale vijana ambao hawana uzalendo?
Ya la msingi, vijana inatakiwa tubadilike, tuendelee kukuza misingi yetu, kwa maana kwamba kuimarisha umoja, namna moja ambapo rai ya vijana naweza nikaambia ni kitu ambacho cha msingi mzingatie, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, sababu toka tupate uhuru hatujawahi kuwa na rais mwanamke. Hili ni jambo ambalo kwa kweli ni jambo la fahari, tunaweza tukasema ni kama zawadi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, vijana waendelee kumuunga mkono mama yao. Naweza nikasema ni mama yao kwa sababu Mama Samia, Daktari Rais Samia ni mama wa taifa, sababu kazi anazozifanya nje ya majukumu yake ya kiserikali, lakini tunaona anajitokeza sehemu mbalimbali, tunaona anatoa misaada mahospitalini, tunaona anasaidia wajasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo naamini kabisa ni mama yetu wa taifa. Kwa hiyo vijana wajifunze kuendelea kumpenda mama yetu, kuendelea kumuunga mkono kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya nchini. Yeah.
Na kuna baadhi ya mitandao ya kijamii tunaona kuna watu wanamkashifu mama, unawashauri vipi na unawaambiaje?
Ya, hao watu ambao wanamkashifu mama, naweza nikasema ni watu tu ambao unajua kwa muundo wa uongozi jinsi ulivyo, tunaenda kwa awamu kwa awamu, kwa maana kwamba kukashifiwa, alishakashifiwa Dr. Jakaya Kikwete wakati wa uongozi wake, kukashifiwa alishakashifiwa enzi za hayati Mwinyi, tuliambiwa mpaka enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere alikuwa anakashifiwa, kwa maana kwamba alikuwa anafanya harakati, alikuwa anafanya jitihada zake zote, lakini kulikuwepo na watu waliokuwa wanampinga. Kwa hiyo kwa maana kwamba watu ambao wanaompinga mama, mimi siwezi nikawashangaa zaidi kwa sababu ya
Na zile kejeli ambazo mama anakutana nazo huko mitandaoni na kuzisikia, unamshauri vipi?
Kumshauri mama, kumshauri
Kumshauri kuhusu zile kejeli ambazo anaziona na kuzisikia, yani unamshauri vipi kuhusu zile kejeli ambazo vijana wanazifanya?
Ya kwa mama, lakini ndio mama, mimi siwezi nikamshauri chochote zaidi. Mimi naweza nikasema kupitia hadhara zake, ziara zake sehemu mbalimbali anazotembea, anahusia sana vijana kuhusu msimamo, kuhusu amani, umoja. Kwa namna moja ama nyingine, mama, mimi sina chochote cha kumshauri zaidi, aendelee tu kutushauri, maana ujue vijana ni kama taifa fulani ambalo sometimes makundi yanachangia kupotosha nini. Kwa hiyo ipo namna ambavyo mama, mimi nitaendelea tu kumwambia aendelee katika mikutano yake kuhubiri jambo la amani, kuwasihi vijana wasimame katika msimamo wao wa kulipenda taifa lao pamoja na kuiunga mkono serikali yao. Yeah.
Oh, asante sana bro.
Poa brother, asante.
Ya, huyo alikuwa kati ya kijana mzalendo ambaye yuko active kabisa na anaelezea kuhusu vijana kuto kuleta chuki yoyote na serikali ama kuleta yoyote na chama fulani. Cha msingi vijana Kuendelea kufanya kile ambacho serikali inahitaji. Kama kuna utaratibu wa kupiga kura, vijana tuende tukashiriki kupiga kura pasipokuwa na kitu chochote au kugandamizwa na kitu chochote. Ni mimi mwanahabari wako Hassan Nasoro kutoka Temeke Yetu TV. Uliokuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nachokuomba mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata taarifa mbalimbali zinazojiri katika mitaa hapa Tanzania.